Habari za wakati huu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Upashanaji Media. Kwa kifupi ni EU Media. Kumbuka upo nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji, nikikusii usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Utakuwa umetenda vema na haki kabisa. Kumbuka tunaendelea na mfululizo wa siku za uumbaji. Mwenyezi Mungu siku ya kwanza aliumba nini? Nadhani utakuwa unakumbuka katika makala iliyopita tukaangazia namna ambavyo Mwenyezi Mungu vitu ambavyo alivyoviumba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne na siku ya tano. Na leo tunaenda kuangazia siku ya sita. Mwenyezi Mungu aliumba nini? Siku ya sita. Mwenyezi Mungu katika siku hii ya sita aliumba viumbe mbalimbali ikiwepo wanyama na wadudu wanaotambaa. Lakini pia aliumba samaki wa baharini na ndege wa angani na vile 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 viumbe vitambaavyo kwa maana nyoka, jongoo, kinyonga na kadhalika. Lakini pia Mwenyezi Mungu akaumba wanyama wa porini, wanyama pori na wanyama wa kufugwa, na hatimaye akamuumba mwanadamu ili vitu vyote hivi aweze kuvimiliki, kuvitawala, kuvitumia. Lakini pia kuna mimea ya namna mbalimbali na vyakula. Mwenyezi Mungu namna gani anaonyesha anavyompenda mwanadamu licha kwamba mwanadamu anaonekana anampuuza Mwenyezi Mungu. Na ndipo tunapokuja katika suala la utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Mazingira ni nini? Ni vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita na ya saba alipumzika Mwenyezi Mungu baada ya kufanya kazi moja kubwa na ngumu ya uumbaji. Lakini sisi binadamu ambao si lolote si chochote tumekuwa tukimpuuza Mwenyezi Mungu na kutenda dhambi kwa kuchafua na kuharibu vile Mwenyezi Mungu alivyoviumba siku ya kwanza hadi ya sita. Sasa mimi na wewe tupo wapi katika hili? Na sasa kupitia elimu hii, je, tunajifunza nini? Basi ni jukumu lako mimi na wewe tuweze kufahamu vema tunachokifanya, lakini pia sasa tufanye nini ili kurejesha ule uumbaji. Kwa maana hiyo, ninakukaribisha katika makala hii fupi tuendelee kushirikishana, lakini pia ni vema na haki ukiacha komenti zako, kile unachokifahamu, kile kidogo unachokifahamu mimi, unachokifahamu wewe, basi tukishirikishana ndivyo tutakavyoweza kuheshimu uumbaji wa Mwenyezi Mungu na tukaurejesha katika hali ile ya asili. Karibu nikusi tuwe sote. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake, ikawa hivyo. Mungu akaumba aina zote za wanyama wa porini na wa kufugwa na viumbe vyote vitambaavyo juu ya nchi. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa ninyi kila mmea utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, itakuwa ndiyo chakula, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Naam, mpendwa mtazamaji wa U Media ama Upashanaji Media, kumbuka uko nami Tom Mpanji, mpashanaji wako. Nikushukuru kwa kuwa sote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa makala hii ya maajabu ya uumbaji. Matumaini yangu umefarijika na utaendelea kufarijika zaidi kupitia makala hii ya maajabu ya uumbaji. Na tumeona siku ya sita Mwenyezi Mungu aliumba nini kwa upendeleo wake mwanadamu. Lakini je, mimi na wewe tunayazingatia hayo? Tunathamini kile Mwenyezi Mungu alichokifanya kuanzia siku ya kwanza alituumbia vitu gani? Siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya nne, ya sita. Hatufanyi hivyo. Ndio maana dunia sasa hivi tunahangaika, tunateseka kuhusiana na uharibifu na uchafuzi wa mazingira. Hivyo basi nikusihi tuendelee kushirikishana katika makala hii ili tuweze kuinusuru dunia hii na kunusuru maisha yetu sisi binadamu na viumbe hai. Lakini nikukumbushe, usisahau kusubscribe, kushare katika mitandao mingine ya kijamii, kulike na kuacha komenti yako ili tuendelee kushirikishana. Hadi kufikia muda huu sina la ziada. Nasema asante na kwaheri.